4 ضرب 4.
قل معي. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، عشنا في الخطب الماضية وتكلمنا عن الصلاة وعن أركانها، وتكلمنا عن الصلاة الخشوع فيها، واليوم بإذن الله تعالى سنعيش مع النقطة الخامسة، وهي الجماعة، المحافظة على الجماعة. إخوة الإيمان، صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد، وصلاة الجماعة أفضل من صلاة الرجل في بيته أو في سوقه أو في مكتبه، لأن الله تبارك وتعالى أخبرنا أن هؤلاء الصلوات هي صلوات مفروضة. الصلوات الخمس هي الصلوات التي يجب على العبد أن يحفظها وأن يصليها في المكان الذي بني لها، وهي المساجد، كما في قول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. سنأخذ أولا بعض الآيات الكريمات من قول رب البريات، ثم نختتم ببعض أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ويقول جل وعلا: والذين هم على صلواتهم يحافظون. إخوة الإيمان، نمحمد الله تبارك وتعالى، natakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulizungumza sala na mambo ambayo kwamba inashikamana na sala. Tukazungumzia sala ni dini, kuhifadhi sala kwa wakati wake, nguzo ya sala, khushu. Leo insha Allahu taala tutaishi na aljamaa, sala, kusali katika jamaa na kuhifadhi sala ambazo zinasaliwa katika jamaa. Allah Jalla wa Ala ametueleza ya kwamba sala kama hizi za faradh ni sala ambazo kwamba ni muhimu sana katika maisha ya wanadamu, na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaamrishwa ya kwamba sala kama hizi lazima zijengewe sehemu maalum ambazo ni masajid. Kajenga masjid Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaamrishwa wanaume Sehemu ambao ni bora sana wao kudhukuru Allah tabaraka wa taala na kuswali ndani, na wala biashara kununua na kuuza haiwashughulishi. Ni wapi? Ni wao kuswali katika almasajid. Idhan, naanza na aya za Allah tabaraka wa taala ambazo zinatuamrisha sisi tuhifadhi sala zote kwa jumla, na vile vile nitaendelea kuzungumzia baadhi ya ahadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo inatuzungumzia fadhila ya sala katika jamaa. Aya inasema, Allah jalla wa ala anasema, hafidhu ala salawat, hifadhini juu ya sala zote, hifadhini juu ya sala zote tano, wasalatul wusta, lakini vile vile muhifadhi sana sala ya katikati ambaye ni sala ya alasiri. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, waqumu lillah, msimameni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, qanitin, mkiwa mumenyamaza na kutulia na kunyenyekea na kukhushu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sura ya pili aya yake 38. Waqala taala, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema pia, waumini wema, waumini wa sawa sawa, walladhina ni wale, hum wao nao, ala salawatihim, juu ya sala yao, yuhafidhuna, wanahifadhi. Rawa al-Bukhari, Imam al-Bukhari anasimulia an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, qala, anasema Abu Huraira, qala Rasulullah, mjumbe ya Mwenyezi Mungu anasema, salatu rajuli, sala ya mtu, sala ya mja, fi jama'atin, ambaye mja huyu anasali katika jamaa, tudhaafu, anawekewa maradufu na kuongezewa daraja, naam, ala salatihi, kuliko sala yake, ama juu ya sala yake, fi beitihi, ambaye yeye anaisali ndani ya nyumba chake, wa fi suqihi, au sala ambaye kwamba yeye anasali katika sokoni mwake ama duka yake, 25 dhifa, maradufu mara 25. Sala ambayo kwamba unasali masjid ni bora, ni maradufu, ni thawabu tele kuliko sala yako ambayo kwamba unaisali nyumbani au sokoni. Wadhalika, na hiyo ikhwatal iman, annahu, huyu mja, idha tawadda, akitawadha, sikutawadha tu, sikunawa tu, idha tawadda, akitawadha, fa ahsana alwudhu'a, katekeleza wudhu wake. Unajua maana ya kutengeneza udhu? Maana ya kutekeleza udhu, ikhwatal iman, watu wengi sana nikisimama katika hii nukta, fa ahsana alwudhu, mja katawadha akatengeneza udhu wake, utapata 60% ya Waislamu wanaanguka kabisa, wana fail kwa kutawadha, wana fail kwa kutawadha. Sababu hawatawadhi, wananawa, hawatawadhi, wanajioshaosha, wanatawadha lakini wengine hawatekelezi udhu yao namna tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwatal iman, wudhu ya watu wengi sana utawapata ina upungufu ya hali ya juu sana, sababu utapata Muislamu akiosha mkono anakimbia uso, amesahau atamadmud, kuosha mdomo, anasahau alistinshaq, kuosha mapua, anasahau. Yeye akishamaliza kuosha mkono anaenda uso. Jua ya kwamba umewacha mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inaweza kuwa hiyo wudhu yako inapunguza, naam, wudhu yako iko sawa, Lakini ikhwatal iman, yapunguza thawabu yako, yapunguza thawabu yako. Sababu min arkani alwudhu ni wewe kuosha mapua na mdomo, ama mdomo na mapua. Kisha Waislamu wengine pia wana fail kuosha uso. Wanapotawadha wanaosha tu macho mbili, mapua na mdomo tu. Utapata huku ni kavu, maji haijafika. Utapata chini ya ndevu ni kavu, maji haijafika. Utapata karibu na masikio ni kavu, maji haijafika. Wala hiyo udhu ukitawadha na ukisali sala zote na khushu, sala yako hamna. Never, sala yako hamna. Na hiyo Mtume ndio amesema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la salata lahu man la wudhu'a lahu, hamna sala yule ambaye kwamba hajatekeleza na kutawadha vizuri. Kisha sehemu nyingine ambayo Waislamu wana fail ni kuosha mkono. Hawakunji nguo yao vizuri. Utapata wakati yatakikana wao waoshe mikono yao hadi kisigino, wanaosha mikono yao mpaka hapa tu, na huku unapata nguo imeziba, ama sweta yao imeziba, ama jaketi imeziba, ama ile funiko ya shati yake imeziba, anaweka tu hivi, alafu yeye anaosha tu hapa hivi, au amekunja vizuri, anaosha upande moja vizuri, lakini huku nyuma anasahau, au anaosha hapo juu lakini huku chini anasahau. Ikhwatal iman, hivyo si namna tumefundishwa udhu na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan lazima Waislamu swala yao lazima wa practice, na sala inaanza na udhu. Naam, sala haianzi tu na kusimama, la, sala inaanza na udhu, sala inaanza na tahara. Kama haujajisafisha sawasawa na haujatawadha sawasawa, sala yako jua ya kwamba ni habaan manthura, haitokubaliwa tena. Sala yako itakuwa ni sala ambayo kwamba umeichezea. Sala yako ni sala ambayo kwamba utakuta kwa Allah tabaraka wa taala ya kwamba wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, utakuta kana kwamba una thawabu ya majabali ya Uhud, lakini unafika kwa Mwenyezi Mungu unaambiwa hakuna sala yako umekubaliwa, waliyadhu billah. Na lengo na maana wewe umeswali sawasawa vizuri katika jamaa, lakini upungufu imetokamana na wudhu yako. Idhan ikhwatal iman, uwe miongoni ya hawa watu ambao Mtume anawasifu, fa ahsana alwudhu, katekeleza wudhu yake, katengeza wudhu yake, katawadha sawasawa huyu Muislamu. Thumma kharaja, kisha akatoka huyu mja ila almasjidi, kuelekea masjid. La yukhrijuhu, hakuna kitu inamtoa kwa duka yake wala kwa chumbani kwake wala kwa ofisini mwake, hakuna kenye inamtoa illa sala, isipokuwa roho ya sala. Anasema lazima niwahi jamaa, wacha niwahi jamaa, ingawa kazi ni bizi, naam, wateja ni wengi, lakini pamoja na hiyo roho inamwambia utulivu wako iko ndani ya sala. Jamaa anafunga ofisi yake, anafunga kazini yake, anafunga duka lake, anaenda masjid. Hakuna kenye inambeleka ila kuswali. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, thawabu ya kwanza ambayo kwamba mja kama ule anapata, anasema lam yakhtu khutwatan, hakuna hatua yeye atachukua illa rufi'at biha daraja, illa Allah tabaraka wa taala anapandishia yeye cheo. Mguu mmoja, hatua moja ukichukua, cheo yako inapanda katika janna. Wa hutta anhu biha khati'a, vile vile Mwenyezi Mungu anaangusha na kufuta na dhambi yake hiyo hatua. Fa idha salla, na mja kama ule akishaingia ndani ya masjid akasali, lam tazalil malaika, malaika hawawachi tusalli alayhi, kumwombea mja kama ule, madama fi musallahu, wakati yeye ako katika masala yake na anaongojea sala. Naam, Kaingia mapema na adhana, unaanza kungoja sala dakika 15, dakika 10, dakika 5, hata dakika 2 tu. Katika haya madakika 2 au 5, jua ya kwamba kuna malaika wamesimama juu yako wanakuombea Allah tabaraka wa taala kila kitu ambaye kwamba waweza kutamani. Ma lam yahduth, kama haujomvujikiwa na udhu, kama hautoharibikiwa na udhu, malaika wanakuombea. Ukiharibikiwa na udhu, basi hapo unafaa kuamuka na kwenda kutawadha. Malaika wanasemaje? Allahumma salli alayhi, ewe Mwenyezi Mungu uwahurumie hawa waja. Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu upatie huruma yako kwa wingi. Wala yazalu fi salatin, wala yeye hatoachwa kuandikiwa thawabu ya sala. Mantadhara salah, kama yeye ni mwenye kungoja sala nyingine. Hii pia ni thawabu nyingine. Umesali dhuhur ukaamua ya kwamba leo mimi siendi tena, siendi lunch wala siendi kutembea, wacha nikae tu ndani ya masjid nipumzike. Naam, ikhwatal iman, oneni waja wengine ambao kwamba wanawaasi Allah tabaraka wa taala, utawapata wanafunga Sundays, duka zote zimefungwa ya kafiri. Sundays duka zote zimefungwa. Je, wanaabudu Mungu mzuri zaidi ya Mungu ya Waislamu? La, subhanallah, bali wanaabudu batil, wanaabudu batil, na ibada yao ni batila, na njia yao ni njia ya upotovu. Pamoja na hiyo wanafurahia, wanafunga siku hiyo, wanaenda makanisa. Wakati Waislamu hata Ijumaa kukuja saa 3, saa 4 ni ngumu sana masjid. Kwa nini sisi tusiamue tuseme hapa watu ya Kisii siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa biashara hatutaki. Siku hiyo biashara ni ya Allah tabaraka wa taala. Tunakuja saa 1 masjid, tunakaa tunasoma Qur'an, tunakaa tunasikiliza mawaidha, tunakaa tunasoma adhkar, tunangoja Ijumaa. Sababu kuna tijara ama biashara ya siku ya Ijumaa. Are you know that? Kuna biashara siku ya Ijumaa ambaye biashara hiyo hata wewe utakuwa sawa na mtu ambaye kwamba ako nje na ako kufanya biashara nyingine. Unajua hiyo? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, mwenye kutoka saa 1 asubuhi anakuja masjid siku ya Ijumaa ni kana kwamba ametoa sadaka ngamia moja nono kubwa sana, ametoa sadaka. Na wewe ni maskini, hata hauna hiyo pesa ya kutoa ngamia. Hata kama uko nayo wewe ni mchoyo, hata haufanyi. Lakini pamoja na hiyo, ikhwatal iman, Allah jalla wa ala haujatoa mali yako wala haujatoa pesa yako wala hakuna ngamia umenunua umempa sadaka, lakini wewe umejitolea siku hiyo ukasema hasara leo nitapata. Hamna hasara nitapata, sababu siku hii naingiza kwa akaunti ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, niandikiwe kana kwamba number 1 nimetoa ngamia moja sadaka leo. Ngamia leo ni pesa ngapi? 50,000. Ngamia nono kabisa inaweza kuwa ni 75,000, 100,000. Unaandikiwa thawabu ya mwenye kutoa ngamia. Wakati wewe kuna watu ambao kwamba waweza kuachia biashara yako, alafu wewe boss unajileta masjid na unapata thawabu kama hiyo bila kutoa ndururu yako wala kununua ngamia na kutoa sadaka. Na hiyo ni biashara ambaye lan tabur, haiozi wala haihasariki, wala biashara kama hiyo haitokuwa na kujuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukikuja saa 2 ni kama kana kwamba umetoa sadaka ng'ombe ambaye iliyo kubwa iliyojaa nyama. Saa 3 ni kama wewe umetoa ya kwamba kondoo ina mapembe ambaye imejaa unono. Saa 4 ni kama umetoa kuku. Saa 5 ni kama umetoa yai. Allahu Akbar. Watu hata kutoa yai Balaa saa 6 hamna. Kuna wengine wanakuja wakati imam ashaanza khutba, mnaingia kwa wingi, lakini hata hamupati kuandikiwa hata jina yenu katika daftari ambaye inaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Sababu imamu anapopanda mimbar, wale ambao kwamba malaika wamesimama pale wanaandika thawabu ya watu ambao kwamba wanashindanana, wanakuja mapema mapema, khutba ikianza wanafunga daftari yao na wanaingia ndani ya masjid wanatusikiliza. Utapata Waislamu wengi sana wanaingia saa 7, saa 7 na dakika 5, dakika 10, na khutba inaendelea. Subhanallah, ni juto sana wakati umekuja Ijumaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, wala jina yako haijaandikwa wewe katika daftari ambayo kwamba inaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Idhan ikhwata al-iman, at least tupate tukuja na saa 6, saa 6 na dakika 10, 20, 25, 30, tupate kabla imam hajapanda khutba, tupate tumeingia kwamba orodha yetu ishaingia katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Idhan ikhwata al-iman, hadithi ya pili inasimuliwa na Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume anasema salatul jamaa, sala ambaye mja anasali katika jamaa, afdal, ni bora, min salati alfadhi, kuliko sala ambaye mtu anasali kivyake, bi 27 daraja, thawabu 27. Tukisema 25, 27, je, yule anasali kivyake, anasali kwa nyumba yake, anasali kwa soko, anasali kwa duka, anapata thawabu ngapi? Anapata thawabu moja. Jua ya kwamba thawabu ya sala ni kando, ambayo hiyo inajulikana ni thawabu 10. Thawabu ya jamaa ni kando, na hiyo ni thawabu ambayo kwamba yajulikana 25 hadi 27. Na thawabu ya kutangulia ndani ya masjid pia ni kando, ikhwatal iman, sababu unapata mathawabu mingi sana tofauti tofauti wakati wewe ni mja ambaye anang'ang'ana na kukuja katika sala mapema, sababu unapata kuombewa na malaika, Allah anakusamehea dhambi, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ana fakhiri na wewe mja maskini, Allah anafakhiri na sisi hawa watu ambao kwamba hawana nguvu, hawana kitu yoyote, lakini Allah anafakhiri na sisi wakati sisi ni watu ambao kwamba wanafanya bidii sana kwa kukuja kwa wakati wema, wakati nzuri katika sala. Hadithi inasimuliwa na Bukhari na Muslim. Tatu, inasimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man sami'a nidaa, atakayesikia adhana kwa sala yoyote, falam yamna'hu, hakuna kitu imemkataza yeye kwa kujibu ile adhana na kufuata ile adhana, min itba'ihi, kwa kufuata ile adhana na kuenda masjid, udhrun, excuse yoyote ama udhuri yoyote. Mtume akauliza, qalu wama al-udhr ya Rasulullah, kitu gani inaweza kuwa sababu ya sisi kutoenda masjid ambaye yaweza kubaliwa ya kwamba huyu ako na udhur, huyu ako na jambo fulani imemkataza yeye kuwahi sala? Akasema khaufun, hofu, kosa amani ya kwamba kuna vita hapo katikati ya masjid na nyumba yako, kuna vitu imezuka, kuna balaa, ukitoka nje utachinjwa, utapoteza nafsi yako, violence, kuna watu wanapigana, kabila fulani wanapigana, watu fulani wanapigana, kuna fujo ambaye fujo kama ile ukisema unatembea ndani waweza jikuta ya kwamba wewe utaenda kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yani kufa. Vitu kama hizo ambaye ni hofu, ama kuna wajambazi usiku katika nyumba yako na masjid, ukitoka waweza ogopa ya kwamba kuna mapanga itaenda na shingo zako. Kwa hivyo kwa mambo kama haya unakubaliwa wewe kusali kwa nyumba. Ya pili, au maradhun, au ugonjwa, umegonjeka, taaban, Umepanda kitandani na wala hawezi tembea kwa sababu ya udhaifu ya mwili, kwa sababu ya kukosa damu, kwa sababu ya ugonjwa ule, basi hapo pia unapewa nafasi ya Muislamu ya kwamba aweza kusali kwa nyumba. Lakini ukikosa hizi mbili, Mtume anasema lam tuqbal minhu sala allati salla, hautokubaliwa ile sala umesali kwa duka yako au umesali nyumbani kwako au umesali ofisini mwako, kama umesikia adhana na haujajibu adhana kama ile, na hiyo ni hasara kubwa sana. Uweze kusali sala miaka 10, 15, 20 na hauwai masjid, unasali tu kwa nyumba yako, unasali tu kwa dukani yako, unasali tu kwa ofisini mwako. Ikhwatal iman, ni hasara kubwa sana, sababu haya biashara tutawacha kesho, tutaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Wala hizi pesa ambaye kwamba tunazichuma, hakuna ndururu ambaye inaingia nawe ndani ya kabri yako, wallahi la hasha, haizipatikana. Dururu moja shilingi 20 haitoingia na wewe kabr, hata kama uko na mabilioni ya pesa. Kwa hivyo hiyo isikufanye ya kwamba unakosa salatul jamaa, unakosa sala katika masjid. Naam, sababu ikhwatal iman, jaribu sana tena sana, ukikosa sala moja wahi sala ya pili, ukikosa sala ya pili wahi ya tatu. Inaweza kuwa ya kwamba Allah jalla wa ala anaweza kusamehe. Na ikhwatal iman, isipite ya kwamba mchana yote mchana kucha haujakanyaga nyumba ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Subhanallah, nini inakufanya ikhwatal iman kwa hii neema Allah amekupa ya miguu, ya mkono, ya macho, ya pesa, ya akili, hii yote Allah amekupa, nini umekosa mpaka ukanyagi masjid na nyumba ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala? Unafaa kulia ukikosa kwenda masjid siku mbili mfululizo. You have to cry. Lia, una shida, una ugonjwa. Naam, sababu unatenga Mola wako tabaraka wa taala na sehemu ambayo kwamba anaabudiwa Mola yako tabaraka wa taala. Una ugonjwa wakati wewe hausali sala tano ndani ya masjid wala hauwai sala moja, una ugonjwa wallahi, wala hauhitaji daktari ya kawaida, la, hata kusaidia. Daktari yako ni Allah. Omba yeye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akupe chance ya wewe kuweza kuwahi sala. Hadithi ya mwisho inasimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema walau annakum sallaitum fi buyutikum, lau nyinyi mungesali kwa manyumba yenu, kama yusalli hadha almutakhallif, namna anaposali huyu mwenye kuenda nyuma kila wakati, hataki kuenda mbele, yani mwenye kujivuruta tu, kwa sababu kazi yangu, kwa sababu duka yangu inapoteza mali, kwa sababu amini niko busy. Anasali kwa nyumbani kwake ama kwa dukani yake. La taraktum sunnata nabiyikum, mutakuwa nyinyi wenye kuacha sunna ya nabii yenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau taraktum, na kama mutaiacha sunnata nabiyikum, sunna ya nabii yenu Muhammad, la dalaltum, mutapotea. Wakafiri hawaendi masjid, wakafiri wanasurura barabarani, wakafiri wanaenda kanisa. We Muislamu, nyumba yako ni wapi? Ni masjid. Sala zako zisaliwe wapi? Ni masjid. Na kama wewe si mtu ya masjid, umepotea kweli, umepotea. Tafuta ndugu ambaye kwamba atakuelekeza, tafuta ndugu ambaye kwamba atakuchuna, tafuta ndugu ambaye kwamba atakuvuruta. Naam, sababu wewe umepotea, hali yako ni hatari. Na hii sijasema, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msahaba yake mtukufu Abdullah ibn Mas'ud, ambaye yeye amewahi pata mashida kwa sababu ya hii dini ambaye kwamba nyinyi hampati shida ndani yake. Hawa watukufu ndio wanasema kama nyinyi mtawacha kusali ndani ya masjid, mutakuwa mumewacha sunna ya nabii yenu, sababu sunna ya Nabii Muhammad ni watu kusali ndani ya masajid, na mkiwacha sunna ya nabii yenu mutapotea. Abdullah ibn Mas'ud ndio anasema.
Na katika riwaya nyingine ambaye sijaichukua, anasema Abdullah bin Mas'ud, wallahi sisi huwa tunasali ndani ya masjid na tunatafuta wanaume, tukiwakosa hawajaja ndani ya masjid, tunawajua ya kwamba hawa ni wanafiki. Tunajua wazi ya kwamba hawa ni wanafiki. Idhan ikhwata al-iman, sipendi mimi niwe munafiki kwa ajili ya kuacha sala kusali nje, wala sipendi ikhwata al-iman, wewe ndugu yangu mpendwa, usifike na sifa kama hii ya unafiki wakati you have time, uko na time ya dakika 10 ya kuja masjid kuswali, uko na afya ambayo kwamba waweza tembea nayo kuwahi masjid, uko na gari ambayo haichukui sekunde 5 inakufikisha masjid, dakika 5 tu unafika, unasali, unarudi kwako, haujaambiwa mchana yote shinda ndani ya masjid. Kwa hivyo ikhwata al-iman, tuhifadhi sala yetu insha Allah taala katika masajid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أيها المسلمون، tuko na neema ambaye ni kubwa sana, watu wengi hawana. Neema hiyo ni neema ya Uislamu. Uko na neema nyingine ambao Allah Jalla wa Ala amewanyima watu fulani, naye ni neema ya afya. Iko neema nyingine ambayo kwamba wengine hawana, naye ni neema ya nguvu. Angalia mwili yako. Allah Jalla wa Ala anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, kwani nyinyi hamjioni kiwiliwili yenu vile Allah Jalla wa Ala amewajengeni na amewapatia afya ya kutosha. Hii peke yake inatosha kwa kusema shukrani ewe Mwenyezi Mungu. Idhan ikhwatal iman, kwa kushukuru hizi neema zetu ambazo tuko nayo, kujeni, twendeni, tuwai kusali sala katika masajid, tujaze masafu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Jueni ya kwamba alama ambaye itabaki kwa Uislamu, ambaye inaonyesha umoja ya Uislamu, ambaye inaonyesha kuna Uislamu, ni Waislamu kuenda masjid na kuswali. Jueni ya kwamba kitu ambaye kwamba ikikosekana Uislamu itakuwa ni enye kudidimia na kufa, ni Waislamu na wanaume kukosekana ndani ya masajid. Leo unaona tunajaza masjid, lakini enda sala zingine hao wote 80% ni watu ya Kisii. Hata kama kazi yao ni mbali mbali, hata kama shughuli zao ni mbali mbali, lakini ikhwatal iman, ayuha alahibba, ni mzuri sana sisi Waislamu tutukuze Uislamu wetu, tutukuze hii jina ya Kiislamu, ya kwamba wewe hata Mkristo akikupata kila wakati unatembea na unarudi na unaelekea masjid, wallahi watu wengi sana wangelipenda masjid, wangelipenda Uislamu. Lakini watu wengi wanachukia Uislamu kwa sababu ya tabia ya Muislamu, wanachukia Uislamu kwa sababu ya ukorofu ya Muislamu, wanachukia Uislamu kwa sababu Muislamu mwenyewe si mtu ya sala, haendi sala, yeye ni kukaa tu na kucheka cheka hapa na kupiga story. Ikhwatal iman, tujitukuze nafsi yetu, tutukuze Uislamu yetu, tutukuze dini yetu, tutukuze sala yetu, tusali sawa sawa. Ya mwisho, ikhwatal iman, tuko na tangazo moja ambaye ningelipenda kusema juu ya hii mimbar kwa kumaliza khutba yetu ya leo, ni ya kwamba alhamdulillah wazee wetu wamefanya bidii sana kwa kunikaribisha mimi imam hapa, na tumepata nyumba alhamdulillah, na wazee wa Kisii na washukuru sana, wakajenga Choo alhamdulillah, Allah jalla wa ala awajengee nyumba katika janna, na tukafanya mabadiliko kidogo, tukatoboa hapo stairs kwa sababu kalikuwa na makongamano kati yangu na mama ambao kwamba wanapanda pale, stairs ikakuwa ni straight, lakini bado haijakamilika. Hiyo mlango tunadaiwa 6,500. Vile vile alhamdulillah, Raja amjalie Mwenyezi Mungu kila la khairi, yeye pia akatupatia tank, lakini ile tank ikakuwa mzee kidogo, tukachukua tank nyingine na deni ambaye ni 11,500, lakini tunadaiwa 10,000 hiyo tank, na hakuna Waislamu wengine ambaye kwamba wangelilipa. Nilikuwa natarajia kwa marafiki zangu wengine, lakini kidogo wakiwa wananipush push sijapata mwelekeo. Kwa hivyo inshallah taala tunahitaji bado rangi hatujapaka choo, hii mlango bado haina chupa au inaitwaje, haijawekwa vioo. Kwa hivyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kwamba tunazihitaji inshallah taala. Kwa hivyo biidhnillahi taala, tukigharama kama hiyo deni peke yake inafika ni 15,000 na kitu. Kuna mama ambaye yeye tunachukulia vitu ndio mashaallah ameniamini mimi kama kiongozi akanipatia ile tang na vitu vidogo vidogo zingine ambazo kwamba za kutengenezwa. Kwa hivyo ikhwatal iman, hiyo deni inshallah tukimaliza khutba inshallah taala tunataka biidhnillahi taala shilingi 30,000 ya kumaliza hizo shughuli inshallah. Kwa hivyo nawaomba biidhnillahi taala kwa ukarimu yenu na uzuri yenu, baada ya khutba tutulie kidogo inshallah taala. Hata hakuna haja ya kusema 5,000 3,000, hapana. Waislamu wakitoa 1,000 moja hata inatosha inshallah taala, watu 30 ama watu 20. Kwa hivyo inshallah taala, wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati wassalami alayhi biqawlihi إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله.
4 ضرب 4.
قل معي. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.